Kufa, dead faith. Hebu tuangalie pale kwenye ile kitabu cha Yakobo, alifungulia pale 2:14-17 Yakobo.
Inasema,
Tuangalie imani ya sawa, naweza kusoma.
ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Ikiwa ndugu mwanamume au ndugu mwanamke yu uchi na kupungukiwa na riziki, na mtu wa kwetu akawaambia, enendeni zenu kwa amani, mkaote moto na kushiba, lakini asiwape mahitaji ya mwilini, yafaa nini? Vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake.
Amina. Kwa imani, nisikie vizuri, pasipo matendo hiyo imani ifanya imani imekufa. Kwa hiyo imani ya aina ya pili ni imani iliyokufa. Na imani ambayo tunasema imekufa ni pale ambapo maneno yanatumika badala ya matendo. Yaani unatamka tu lakini hakuna vitendo. Hiyo imani yako, una imani sawa, lakini imekufa. Tunafahamu kwamba volcano kama mlima ule tunasema ni Kilimanjaro, volcano yake imefanya imepoa. Sio kama volcano haipo, volcano ipo, lakini volcano yake imefanya nini? Imepoa. Kwa hiyo unaweza ukawa na, naomba nisikie vizuri. Tunaweza kuangalia saving faith ambayo ni imani inayookoa. Hatuokolewi kwa matendo yetu. Hatuokolewi kwa matendo yetu. Bali tunaonesha imani yetu kwa njia ya matendo. Kwa hiyo imani yako inakuwa imekufa pale ambapo wewe unakuwa ni mtu wa maneno mengi tu. Nisikize vizuri. Kuna watu na maneno lakini hawana vitendo. Kwa hiyo kama wewe utakuwa umeokoka sababu kwa tuone sasa matendo yako kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa imani inakuwa pale ambapo maneno tu, maneno matupu. Sasa maneno matupu haitasaidia chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo imani yako imekuwa imekufa pale ambapo hatuoni matendo. Hatuoni matendo. Unasema naamini juu ya uponyaji, naamini juu ya utoaji, lakini haufanyi. Unaamini lakini imekufa. Hiyo imani haitakupeleka popote. Lazima imani yako iambatane na matendo yako. Kama ni utakatifu, basi watu waone kwamba ni mtakatifu kabisa. Sio sasa mimi ni mtakatifu, sasa mimi ni mpole. Je, matendo yako yanaambatana na utakatifu wako unaosema? Je, wokovu ambao umeupokea watu wanauona kwa nje? Haleluya. Na kumbuka wakati mmoja nikiwa kwenye daladala, watu wanasema huyu kaka kaokoka. Haleluya. Sasa ukipita mtaani watu wanasema huyu dada kaokoka. Kuna watu kazini wamebatizwa wanaitwa mama wachungaji, wanaitwa baba wachungaji, sio kwa sababu yoyote, ni kwa sababu matendo yao yanaonekana. Maana wokovu wao unaonekana. Wanasema kwamba maneno si matendo yanaongea zaidi kuliko maneno. Haleluya. Kama sio unaongea Yesu mzuri, Yesu anaokoa. Wewe je, una matendo? Kwa hiyo nataka wewe sasa hivi uanze kuangalia watu waone matendo. Sasa watu waone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Na nikasema kama wewe ni mama, kama wewe ni mke, kama wewe ni mume, hautaweza kubadilisha mume wako kwa kumhubiria, hautambadilisha mke wako kwa kumhubiria, bali utambadilisha mume wako kwa matendo yako. Ataangalia jinsi ambavyo ulivyo mwema, ataangalia jinsi ambavyo ulivyo na bidii, kwa hiyo jinsi ambavyo matendo yako yanaongea. Kwa hiyo ningetaka hii imani usiwe na imani iliyokufa, bali anza kuonesha matendo yako yanaonekana. Wengi wanasema mimi nataka tu kwamba Mungu anaangalia roho, aangalie nini? Aangalie mwili. Hakuna. Kwamba kila kitu chako ulipookoka kitakuwa kikuwakilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nisikilize, mavazi yako huhitaji kumwambia mtu wewe ni kahaba. Ukivaa mavazi ya kikahaba, hata kama wewe sio kahaba, watu wanajua ni nani? Ni kahaba. Kwa nini? Kwa sababu mavazi yako, matendo yako yanaonekana. Nataka Mungu akusaidie uanze kuonesha imani yako kwa njia ya matendo. Kama ni ukarimu unaoneshwa, ukarimu unaoneshwa kwa jinsi ambavyo unatoa. Ukarimu unaoneshwa kwa matendo, sio kusema tu. Ndio hapo anasema kwamba mtu ana shida unamwambia ukaote moto. Kama una uwezo msaidie. Sisi ambao tumeokoka, pale ambapo tunanyoosha mkono twakawasaidia watu wale ambao wanahitaji kweli kweli, Mungu Kuzwa, Mungu anaonekana, watu wataokoka pasipo hata siku washuhudia, watasema nataka unipeleke kanisani kwenu, nataka nimuone huyo Yesu wenu, kwa maana nimeona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena amina. Haleluya. Mimi naambia kuna mtu tena mmoja alikuwa ananisalimia, ananiambia shikamoo. Haleluya. Umempiga goti? Shikamoo. Haleluya. Mtakatifu Cecilia nikamwona si ndio huyu hapa Mtakatifu Cecilia. Haleluya. Kama ni mtu mnyenyekevu, si ndio huyu amepatikana. Sasa siku ambapo nilikuja tu nikafanya kosa kidogo, yani alilipuka kama jiko la nini la stove. Haleluya. Kama moto wa kufuu. Lakini kumbe sio mnyenyekevu, kumbe alikuwa amejificha tu. Haleluya. Na ndio maana tunaambia vijana, kama unachumbia wewe kuwa ulivyo, ili kwamba wakati mwingine gombaneni, huwezi kujua kama huyu mtu koje kama mjagombana kidogo. Ukishaona basi, lakini anatulia. Haleluya, unajua huyu yuko vizuri. Haleluya. Kuna vitu wanajificha, wanajificha, wanajificha hivyo, wanajificha. Ndio maana mtu mwingine unamwenda kumchumbia, ukataka mchumbie asubuhi kabla hajaweka ni makeup, kwa sababu kuja kuchumbia mchana ameshaweka makeup, jioni ukija unasema sio yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya tena. Tena matendo yako yaonekane. Haleluya. Ningetaka watu wa Maranatha tuoneshe kwa matendo kwamba kweli tumeokoka, ili watu wamtukuze Baba yetu aliye mbinguni. Imani yako ionyeshwe kwa matendo. Matendo yako, matendo yetu hayatuokoe, lakini ukishaokoka matendo yako yanasababisha wengine waokoke. Matendo yako yatasababisha wengine wasiokoke. Matendo yako sasa, mimi sitakuwa kama yule mama, sitakuwa kama yule baba, kwa sababu matendo, hakuna kitu chenye nguvu kama karakta, kama tabia. Na ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anapoingia ndani mwako anachoshughulikia ni tabia yako. Hakuna mwanadamu yeyote anaweza kubadilisha tabia yako. Wewe mwenyewe kubadilisha tabia yako. Lakini ashukuriwe Mungu Baba ambaye ametupa Roho Mtakatifu ambaye anabadilisha tabia zetu. Sema tena amina. Haleluya. Sema amina. Wengine walipookoka walikuwa ni mbea. Wengine walipookoka walikuwa ni mnafiki. Wengine walipookoka walikuwa ni mwongo. Sasa watu waone matendo yako. Waone sasa wewe sio mwongo tena. Waone wewe sio mwibaji tena. Waone wewe sio mtukanaji tena. Wanasema kabadilika. Haleluya. Sema tena amina, chapia Baba makofi. Sema amina. Tunakosa hicho lazima. Kama ulikuwa unakasirika kasirika, nisikilize vizuri. Mimi niliokoka Kombolela, mimi nilikuwa ni mtu mwenye hasira. Hasira zangu mimi zilikuwa ziishi mpaka nihakikishe nimefanya kitu. Kama ni panga nihakikishe nilichukua nimekukata. Kama ni jiwe, achana mtu namna hiyo mwenye mambo kama hayo. Lakini kwa sababu Mungu mimi nimeokoka, sasa nitafanyaje? Mungu nisaidie, ni mtoto wako, nisaidie. Nikaomba, Mungu akanisaidia, akaondoa hiyo hasira. Haleluya. Kama inawezekana mtu kama una hasira, kuna mtu nikwambia kaokoka lakini bado anatoa matusi ya kiutani. Sasa ameokoka, anashusha mtusi unakuangukia pale mpaka unaanguka tu zile zito kwa sababu kaokoka. Matendo yako yaendani. Wengine wanapigana, matendo yako hayaendani. Bado hiyo imani yako imekufa. Nataka imani yako hiyo hai. Basi jioni leo mwambie Bwana, imani yangu hiyo hai. Sema tena amina, haleluya. Ukiona mtu asemi amina, unajua hapo anataka kugombana na mtu. Yaani anagombana. Siku moja nikaitwa hapa hapa karibu na kanisani, mshirika mchungaji, njoo muone mshirika wako. Nikakutana tena, walikuwa wawili, yeye na mama yake wanapigana na mtu mwingine, alafu wamefunga na kibwebwe kabisa, wamefunga na mimi nikafika pale, unaambiwa ni mshirika wako, na mimi napita pembeni, sasa huyu simjui, mshirika wangu, mshirika wangu agombanaje? Kama wanapigana. Mtu mmoja akasema, wewe ukishaokoka umekufa. Mtu aliokoka umefufukaje tena kupigana? Maiti inapigana tena? Muulize mwenzako, maiti inapigana tena? Kwa hiyo hujafa. Haleluya. Maiti inakasirika. Hebu fikiria umeokoka alafu unakasirika. Umeokoka alafu wewe unanuna nuna, bado unazira, unazira. Watu wanashangaa, huyu mtu kaokoka kweli? Imani yako imekufa. Sasa ionyeshe imani yako hiyo na matendo, na Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini imani pia imekufa kama haiambatani na maarifa. Haleluya. Maarifa yako, imani yako haiambatani, maarifa uliokuwa nayo haiambatani na vitendo. Una maarifa lakini hauambatanishi na nini? Na vitendo. Imani imefanya una maarifa, unajua, lakini hakuna vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu alipomwambia Nuhu ajenge safina, Nuhu alifanya nini? Alijenga safina. Japokuwa ilikuwa hakuna mvua, hakuna mto, lakini imani yake iliambatana nini? Maarifa aliyokuwa nayo iliambatana na vitendo. Mungu alipomwambia Ibrahim amtoe mwanae sadaka, alitii. Imani yake iliambatana nini? Na utii. Alifanya. Sasa leo hii tuna watu wana imani iliyokufa, imani ambayo imekufa kwa sababu wana maarifa lakini hakuna matendo. Haleluya. Kama ana maarifa kwamba mtu unakaa ndio hivi sasa hivi anataka apakwe mafuta, mchungaji niombee, alafu haendi kwa apply kazi, haendi kufanya kazi. Hiyo imani ambayo imekufa, tunakuombea nenda ka apply kazi, tunakuombea nenda kalime mchicha, tunakuombea nenda kafuge kuku, tunakuombea. Watu wengi imani zao zimekufa kwa sababu wana maarifa, hawafanyi kazi, hawatendei kazi. Utazunguka sana, utaombewa sana, utapakwa mafuta sana, utafanywa kila kitu, lakini hakuna kinachotokea kama maarifa uliyoko nayo hutayafanyia kazi. Lazima wafanye hapo, tuseme amina. Lazima maarifa wafanyie kazi. Sasa tunakuombea hapo, unakaa hapa kanisani, tunakuombea hapo ufanye kazi, hakuna kinachotokea mpendwa, hakuna kinachotokea. Maarifa yako yachanganywe na matendo. Nenda kwa imani, kaapply kazi. Nenda kwa imani, anzisha biashara. Nenda kwa imani, fanya kile unachoambiwa, kiweke kwenye matendo. Kama unajua hufanyi kazi, hakuna kinachotokea. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wamama wengi wanalalamika, oh, ndoa yangu miaka ina shida. Wengine kama shida tu, kuna shida inawezekana. Jiangalie, inawezekana jiangalie wewe mwenyewe, mapishi yako yakoje? Jiangalie wewe mwenyewe, unajiwekaje? Jiangalie wewe mwenyewe, kauli zako zikoje? Kwa hiyo lazima ubadilishe. Bila kubadilisha hakuna kinachotokea. Na hiyo ndio shida. Sasa watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Sio kila kitu kitatatuliwa kwa maombi, sio kila kitu kitatatuliwa tu kwa mengine yanahitaji akili ya kawaida. Changanya maarifa. Hujui kupika ugali, nenda mahali mwambie mama fulani, ugali unapikwaje? Juzi kuna dada mmoja sema, unauliza unajua sasa hiyo sijawahi ona kupika ugali bado. Kupika ugali bado, ila najua tu kwamba najua ingredients zake, najua una maji na lakini kupika bado ngumu sana, ngumu sana hiyo. Hajui umemuoa umeweka ndani, akwambia ngumu sana hiyo, sijajua kupika bado. Sikiliza, kauliza ugali unapikwaje? Haleluya. Sema amina tena, sio maombi. Uliza. Mama Shai, kuna mtu anapika chapati kama pembe Afrika, haleluya. Inazunguka pembe Afrika kabisa, Somalia hapa nani? Pembe mekai hapo ngumu kama mkate ule wa kumegea wa meza ya Bwana. Ukiuvunja unasema mtaa. Weka chapati nyeusi. Nenda kajifunze kupika chapati. Huhitaji maombi hapo. Sema amina tena. Huhitaji maombi hapo. Hapo ni kujifunza kupika chapati vizuri. Na mponde kapika chapati, nije niangalie chapati iko vipi? Halo? Sema tena amina, sema tena amina. Sema tunataka upone, haleluya. Sema tena amina, haleluya. Wamama wengine shida inawasumbua usafi. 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 Unavaa nguo kama bibi wa miaka 85. Miaka kucheki, ni bibi au ni mtoto? Nywele zenyewe ulizosuka sasa zinaenda huku, zinaenda kule. Malapa umeyavaa moja ndefu mpaka huku hivi. Hivyo umefunga zile hivyo huja sasa unafikiri nini? Wewe, halo, hapo unahitaji maombi, hapo unahitaji ujiweke safi, hapo unahitaji ujitengeneze vizuri. Sema amina kama hutaki. Umekuja kwenye semina, lazima nikwambie ili ubadilike. Haleluya. Jiweke sawa. Mume wako anataka aone mtu ambaye yuko Mbaya duniani ni kwamba hujajua jinsi ya kujiweka vizuri, hujajiweka vizuri. Mpaka mafuta hata kwa nyumbani, paka vizuri. Hamtaki tena, hautaki tena. Sasa angalia mwenzako, hautaki tena, hutaki tena, nasema hutaki tena. Kuanzia asubuhi hujanawa, wengine mpaka wana makenya.
Amina baba.
Eti wewe unaomba, unaomba, unatembea na maji na mafuta na chupa. Ile imani imekufa. Unafundishwa usikii. Fanyia kazi, kafanyie kazi. Wewe ingia kwenye chumba cha watu wengine, ingia tu. Ingia kwenye chumba, utashangaa. Kwanza kutana na sufuria za ugali zenye ukoko ziko pale, manzi wamezunguka pale, ukiangalia nepi za mtoto zenye mavi ziko hapo, ukiangalia sasa mume wako atakujaje nyumbani? Atakujaje? Halo, halo, mbona mnajificha? Niangalieni, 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 mnajificha nini? Niangalieni. Leo ni leo, mwenzako leo ni leo. Haleluya. Lazima nikwambie ukweli, tabadilika kwa jina la Bwana. Huhitaji kuwa tajiri uweze kuwa msafi, hamna. Usafi ni tabia yako wewe penyewe, wewe penyewe. Hakuna hata uombe, hakuna hata ufunge, hakuna kinachotokea. Lazima ubadilike, lazima ugeuke, lazima ubadilike. Sema tena amina. Haleluya, niambie amina. Wewe si ndivyo? Haleluya. Nasema tena haleluya. Sema tena haleluya. Wewe badilisha hayo maeneo. Badilisha maeneo uyaone mambo yatakavyokuwa mazuri. Haleluya tena. Ingia chooni. Kwa chooni tulikuwa Pugu kule. Chooni kwanza unavua nguo zote kwa sababu kunanuka harufu. Ukiingia unatoka na harufu. Wewe choo chako mara mwisho kukifagia lini? Kuja kudeki. Hamna. Unasema huko ni chooni, chooni wapi? Ndoo ya chooni nyeusi kuliko mavi yenyewe. Mungu akusaidie. Na nitawasema, nitawaambia ili mbadilike. Haleluya tena, haleluya tena. Ubadilike, imani pasipo matendo imekufa.
Amina.
Wewe hujaona wamama wale wenzetu wa Kiswahili kuanzia asubuhi mpaka jioni anakaa kujitengeneza, anatengeneza kucha, amepaka sinini, ndio kazi yake, haendi popote. Sasa mtafanana, mume wako, wanaume kazi yao anaangalia macho haya, anaangalia, akuangalia wewe, jamani, Mungu kweli mimi mbona kama hujanipendelea? Hamna, ndio mke wako pia amekataa. Wewe huhitaji hela, tengeneza maisha yako. Haleluya. Useme amina.
Amina.
Sababu unajua imeingia vizuri, mashuka yananuka, hayajafuliwa na mwezi. Sasa hujanyosha mkono hivi, jaa ya mbu. Ukifanya hivi mtu anazimia. Unafikia perfume wamewekea watu wengine. Vipi bwana, unaona mtu anazimia. Badilika, unaweza kubadilika leo.
Amen. Badilika leo.
Unafundishwa ndio imani iliyokufa, unajua unaambiwa, lakini ufanye nini? Ufanye kazi. Hiyo ndio shida inatuletea shida. Oh, eti nini nini nini? Hamna, wewe una shida. Mwambie mwenzako badilika basi. Haleluya.